Wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, usikum ya ibadallah bitaqwallah. Ndugu zangu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi taqwahu salahu dunya wal akhirah, kwani sala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuna kufaulu hapa duniani, lakini kadhalika kufaulu akhira. Ndugu zangu, imma unwani ya khutba yetu katika siku ya leo tutaielezea biidhnillah subhanahu wa ta'ala ujumbe mzito ambao adhana inatueleza. Muda mchache tumetoka kusikiliza kalima ya adhana hapa. Sasa je, ina maalumati gani inayotuambia mimi na wewe, ili katika maalumati hayo tuwe ni watu ambao bila shaka tutamwelekea sana yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kuyajua makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika kalima hii. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul An'am aya ya 160, Allah anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yoyote yule ambaye atakayeyafanya matendo mazuri basi afahamu kwa moja katika mazuri atalipwa 10, lakini na yoyote ambaye atakayefanya katika matendo mabaya atalipwa kwa hisabu ya aina aliyofanya. Kama amefanya mara moja, maana yake atalipwa baya moja, lakini katika mema Allah subhanahu wa ta'ala anakuongezea mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kama hivi ndivyo ilivyo, hebu tutazame maneno haya ya adhana. Je, adhana imekujaje na inatufunza nini mimi na wewe? Bila shaka ukitazama adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka inapofika la ilaha illa Allah, idha qumna bihisabi adadi kalimati al-adhan, tunapoanza kuhisabu idadi ya maneno yanayopatikana katika adhana hii ambayo ndio wito wa Waislamu kumwelekea Mola wao kwenda kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka tutaikuta adhana nzima imetengenezwa kutokana na maneno yasiyopungua 50. Utakuta adhana mpaka neno la mwisho lile linatamkika illa Allah, utakuta hisabu ya maneno yake ni maneno 50. Nini maana ya kuwa na maneno 50? Inaleta ujumbe gani kwangu na kwako, ili sote tunaposikia kalima hii tuwe haraka sana kuelekea katika misikiti na kwenda kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ujumbe wake ni mzito na ni mkubwa. Allah tunamwomba atujalie kila la kheri. Sote tunafahamu ya kwamba mara ya mwanzo wakati sala inafaradhishwa ilikuwa ni sala 50. Ndivyo ambavyo mwanzoni wakati sala inafaradhishwa, Bwana Mtume Muhammad anafaradhishiwa sala katika umma wake, ilikuwa ni sala 50. Zikaenda zikipunguzwa tano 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 mpaka ikabakia khamsu salawat, kwa maana sala tano ambazo tunazosali hivi sasa katika wakati tuliokuwa nao. Sasa nini maana ya kuwa maneno 50? Maana yake inarejea pale pale katika asili ya sala 50 ambazo zilizokuwa zimefaradhishwa hapo mwanzo, na kisha baadaye zikaja katika hali ya aina ya, kwa maana katika hali ya sala tano. Lakini jambo la pili au ujumbe wa pili muhimu ambao adhana inatueleza, kalimatul adhan, neno la adhana limejirejea mara ngapi katika kitabu kitukufu cha Qur'an, ili tuone namna adhana inavyosema maneno fasaha, maneno ambayo yatakayotetemesha na kusisimua moyo wangu pamoja na wako. Na bila shaka tutaposikia tena kauli hii, kwa maana adhana hii, watu tutaona kuna umuhimu mkubwa wa kukimbilia sana misikitini, kwa sababu maneno yake ni mazito na ni makubwa na yamekaa katika utaratibu na mpangilio wa hali ya juu, ili kila mmoja Aweze kuwa na yakini ya Mola wake, na ili kila mmoja aweze kuwa na yakini ya mazuri ambayo atakwenda kukutana nayo kwa Mola wake baada ya kutekeleza na kuitikia uwito huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, neno adhana katika Qur'an pamoja na mushtakati zake imejirejea khamsu marat, kwa maana imejirejea mara tano. Tunaposema imejirejea mara tano, kwa maana ifuatayo: neno adhana kwa maana adhan au adhin limejirejea ndani ya Qur'an maratan wahida, mara moja limekuja kwa tamko la amri, limejirejea mara moja. Lakini neno adhana limejirejea ndani ya Qur'an marratain, mara mbili. Kwa hiyo moja ukijumlisha mbili unapata tatu. Lakini neno muadhinu katika wazni wa ismul fa'il limejirejea ndani ya Qur'an mara mbili pia, ukijumlisha unapata limejirejea mara tano. Biadadi marati al-adhani fil yawm, kwa idadi ya adhana inavyotolewa mara tano katika siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaona namna gani Allah ameweka utaratibu uliokuwa bora, na hata al-arqam, namba nazo zinakiri na kukubali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hata kitabu chake kitukufu kimekaa kwa utaratibu, kwa mpangilio, kiasi ambacho hata maneno ya adhana nayo yana lugha yanayoongea ambayo bila shaka kwa lugha hiyo lau tutaitambua vizuri, bila shaka kila mmoja atakuwa haraka katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika kitu kinachoshangaza, ukitazama hurufu lughati al-arabia 28 harfan, bila shaka ukiangalia harufi zinazotengenezea lugha ya Kiarabu, kwa maana hurufu alhijaiya, harufi za alfabet, utabaini ya kwamba ni harufi 28 kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndio harufi zinazoitengeneza Qur'ani tukufu. Lakini harufu hizo, walhurufu allati istukhdimat fil adhan 17 harfan, lakini harufi ambazo zilizotumika katika kuitengeneza adhana hii ambayo tumetoka kuisikiliza hivi sasa, bila shaka utakuta adhana imejengewa kutokana na harufi 17 tu. Kwa maana katika hali ya namna hii, wa adadu rakaati salati almafruḍa, na idadi ya rakaa ya sala za faradhi pia nazo ni 17, kama jinsi ambavyo tunavyoona idadi ya harufi zilizotengeneza adhana ambazo ni harufi 17, na idadi ya rakaa za sala za faradhi fi lailati wal yawm, kwa maana usiku na mchana, utabaini ni rakaa 17 katika idadi ile ile ya harufi namna zilivyotengeneza neno la adhana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya tunapata kubaini kumbe hata adhana tunapoisikia maana yake inatuambia kwa lugha fasaha ya kwamba enyi waja wa Allah, kwenye kheri, penye salama, penye amani, penye mafanikio ni wewe kukimbia moja kwa moja msikitini baada ya kusikia sauti hiyo, kwa sababu ndiyo sauti ambayo imeyaenea maisha yetu katika hali za aina kadha. Imeyaenea vipi? Bila shaka tutabaini katika khutba yetu inayofuata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul faqra'u ma tayassara min alquran. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah ya ibadallah. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni tena pamoja na kuipa wasia nafsi yangu katika sala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka kufaulu kwake hapa duniani na akhera kuna kuwa kukubwa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Tumefahamu na kujua idadi ya rakaa za faradhi katika siku ni rakaa 20, yani 17, ukizingatia kwa maana salatul fajri tunasali rakaa 2, salatu dhuhuri tunasali rakaa 4, salatul al-asri tunasali rakaa 4, salatul al-maghribi tunasali rakaa 3 na salatul isha tunasali rakaa 4. Ukijumlisha hisabu inakuja ni rakaa 17. Lakini kadhalika adadul hurufi almustakhdama fil adhan, idadi ya harufi ambazo zilizotumiwa katika kuitengeneza adhana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, pia utakuta ni harufi 17, kwa maana alifu, lam, he, kaf, be, re, shini, dali, nun, mim, he, sin, waw, ye, aini, sadi na fe. Hizo ni harufi 17 ndizo pekee ambazo zimetengeneza hii adhan ambayo tumetoka kuisikia hapa muda mfupi uliopita. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapoisikia adhana inatakiwa moyo wa kila mmoja katika sisi wanadamu uwe makini sana katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa neno hili la adhana ni neno bora, lakini ndani yake lina mashtaka kwa yoyote ambaye anasikia maneno haya, lakini yeye akawa ni mtu ambaye hana taratibu za kwenda katika msikiti katika kutekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Linatushtaki katika hali zifuatazo biidhnillah. Ndugu zangu, ukiitazama hii adhana ambayo imekuwa inasomwa katika misikiti mbalimbali kwa muda wa mwaka mzima bila kuacha hata siku moja, masiku yote adhana tunasikia katika misikiti mbalimbali bila kuacha hata siku moja. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii adhana Allah subhanahu wa ta'ala ni kama alivyokuwa anatuambia kwamba wal adhanu laha 12 maqta'a, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii adhan zile makati zake zipo 12. Kwa maana ukianza Allahu akbar, Allahu akbar, hii ni maktaa ya mwanzo. Sasa ukienda ukazihesabu hizi makati utakuta ni makati 12 kwa idadi ya miezi 12, ishara ya kwamba adhana inatakiwa idumu ndani ya miezi yote 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kaanna Allah subhanahu wa ta'ala yuridu an yaqula laka ayuha al-insan, yani kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anataka kukuambia ewe mwanadamu, inna hadha sautu la yumkinu an yatawaqqafa ala madari sanna hatta yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Yani kama vile Allah alikuwa anakuambia ewe mwanadamu, sauti hii ya adhana haitakiwi kustopishwa wala kuachwa katika muda wote mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atapotaka ardhi hii iwe ni yenye kuondoka na dunia nzima kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini neno la mwisho au maktaa ya mwisho ni maktaa ambayo inasomeka la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah nayo ukitazama imejengewa na harufi 12, ishara ya kwamba miezi 12 inayopatikana katika mwaka, adhana na ibadat hazitakiwi kuachwa hata siku moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, na Bwana Mtume ametilia mkazo hilo pale aliposema khairu ma qultu ana wan nabiyun min qabli la ilaha illa Allah. Anasema Bwana Mtume Muhammad, maneno yaliyo mazuri na yaliyo bora zaidi katika yale ambayo nimeyasema mimi Mtume Muhammad na yale ambao waliosema manabii kabla yangu ni neno linalosomeka la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ni neno ambalo tumeona lina harfi 12 biidhnillah, ishara ya kwamba ibada za Allah miaka yote katika miezi yote watu inatakiwa tudumu sana kwa hurma na utukufu wake Allah, na malipo makubwa tunakwenda kuyapata kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika al-adhan, hii adhana ambayo tunayoieleza leo, badaa bikalimat Allah wantaha bikalimat Allah, imeanza na neno Allah na imeishia na neno Allah. Tazama vizuri hapa, yani adhana imeanza na Allah, Allahu akbar, lakini na adhana imeishia na neno Allah, la ilaha illa Allah.
Nini maana yake? Kwa nini tuanzie na Allah? Kwa nini tuishie na Allah? Hapa pia adhana ina maneno mazito, inasema kuniambia mimi pamoja nawe, ili tutaposikia adhana hii basi tufanye haraka sana kukimbia misikitini kwenda kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wasmullah huwa al-aktharu takarrarat fi al-adhan 11 marra. Tunasema na neno hili Allah harufi zake zimejirejea. Neno Allah, neno lenyewe limejirejea katika adhan takriban mara 11. Yani soma neno Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, isabu Allah, Allah, namna zilivyojirejea katika adhana, utakuta ya kwamba Allah imejirejea katika adhana takriban mara 11. Nini maana ya mara 11? Tunasema katika hali ya namna hiyo mara 11 maana yake ni hisabu tunaita wahidun thumma wahid, maana yake ni moja kisha baadaye ikaja moja, ikiashiria kwamba upweke wa hali ya juu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna mwingine ambaye anaweza kuingia, bali ni mmoja wa pekee Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikajirejea neno Allah katika adhana mara 11 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika harufi ambazo zilizotengeneza neno Allah kwa maana alifu, lam na he pia imejirejea rejea katika adhana mara kadhaa katika hali zifuatazo. Ukitazama vizuri utakuta hurufi zimejirejea katika adhan mara 112. Yani harufi zinazotengeneza neno Allah kwa maana alifu imejirejea ndani ya adhan mara 47, lam nayo imejirejea ndani ya adhan mara 55, na he nayo imejirejea ndani ya adhan mara 20. Ukijumlisha hisabu inakuja 112. Nini maana ya 112? 112 ismullah warada fi awwal marrat fi alquran fi surati al-Fatiha. Jina la Allah limepatikana kwa mara ya mwanzo kabisa katika Quran katika suratul Fatiha. Lakini kadhalika wa akhiru marra, na mara ya mwisho kabisa jina la Allah linapatikana fi surati al-Ikhlas, katika suratul Ikhlas. Yani ukitazama jina la Allah katika suratul Falaq na ukatazama jina la Allah katika suratul Nas, haukuti sehemu imeandikwa Allah katika sura hizi mbili. Sasa jina la Allah limekuwa la mwisho kutajwa katika suratu Al-Ikhlas, ndio limetajwa hapo sehemu ya mwisho kabisa katika Qur'an, katika hali ya namna hiyo. Nini maana yake? Adadu suwari min al-Fatiha ila al-Ikhlas, idadi ya sura zote kuanzia katika suratul Fatiha mpaka katika suratul Ikhlas, ukihisabu utakuta hisabu inakuja 112. Pale ambapo lilipoishia kutajwa jina la Allah ni katika suratul Ikhlas, ni sura ya 112. Lakini kadhalika harufi zinazotengeneza neno Allah ndani ya adhana nazo zimekuja katika hisabu wa 112, ishara ya kwamba Allahu Samad, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo ambaye anafaa kukusudiwa kwa kumwabudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake adhana unapoisikia ikiadhiniwa ni sawa inakwambia ewe mja wa Allah, rejea, kimbia haraka sana, nenda msikitini, kwa sababu Allahu Samad, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo mkusudiwa na muabudiwa kwa waja wake wote katika hali za aina kadha. Yani ukisikia tu adhana, maana yake inakwambia haraka nenda, kwa sababu Allah ndiyo Samad. 112 Suratul Ikhlas na 112 idadi ya harufi zinazotengeneza neno Allah zinazopatikana katika adhana, ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia Allahu Samad, nendeni haraka msikitini kamwabudieni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika kuyasema haya kwa mtu mwenye masikio amesikia, mwenye moyo amezingatia, na mwenye akili inayofanya kazi atabawabu mambo. Na kuanzia hapo, bila shaka, lau kama mtu atakuwa anafanya kazi yoyote na akasikia maneno ya adhan, itabidi asimamishe kazi zake, aende haraka msikitini akamwabudie Allah, Kisha baada ya hapo ndiyo aendelee na ishtighali zake. Ibadallah, inna Allaha amarakum bisalati ala nabi faqal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arda an khulafai al-arba'ati al-kiram Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. اللهم ربنا إنا نسألك أن تقضي جميع حوائجنا يا رب العالمين. اللهم ربنا إنا نسألك خيرا ما سألك به نبينا محمد ونعوذ بك من جميع شر ما استعاذ نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا إنا نسألك خيرا كثيرا يا رب العالمين ونعوذ بك من جميع شر يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.